Endelea na lile somo letu la vikoba pamoja na michezo. Kuna wakati sasa imefika kila Mtanzania asiwe ni mwenye kushikiwa akili. Hebu jiulize, wakati unaichukua pesa yako unaipeleka kuiweka kwenye kikoba au kuiweka kwenye mchezo, je, ile pesa yako inakaa tu au ndo inaendesha maisha ya mwenzako pasipo wewe kufahamu? Unaweza ukakuta mtu ameweka hela kwenye kikoba au kwenye mchezo. Yule mshika mchezo mnachukua kila baada ya siku 15. Yeye anaichukua ile pesa anaizungusha kwenye biashara yake. Ikifika ile siku yenu ya 15 anachukua ile pesa anailipa kwenu. Hebu jiulize, ameingiza shilingi ngapi faida kwenye ile pesa aliyoikusanya kwenu? Kwa hiyo ifike sehemu sisi kama Watanzania tusimame na tuamke, tutafute maisha kwa kasi, tuamini kwamba tunaweza bila kushikiwa akili na mtu yoyote. Tuamini kwamba tuna uwezo wa kutunza pesa zetu wenyewe na si kutunziwa na benki wala kutunziwa na mtu mwingine. Ni bora ukaiweka hela benki kwenye fixed account ambayo unajua utaipata ndani ya mwaka na ikiwa imezaa, lakini ni kwa nini ukaipeleke hela benki ukaiweke kwenye fixed account? Kwa nini leo hii usichukue ile pesa ukaikusanya hata ikawa ni shilingi 70,000 ukaianzisha hata mtaji wa genge, mtaji wa kahawa, mtaji wa kitu chochote, ili mradi kuikuza pesa yako ije iweze kukusaidia katika maisha yako na bila kutikisika sehemu yoyote. Karibu kesho tena tunaendelea na kipindi chetu. Asante.